Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kafanya. Ni show zimekwenda vizuri, na lengo kubwa lililotuleta ni kuangalia timu. Shida ipo. Shida ipo sana. Yaani tarehe 10 na ngapi? 20 na ngapi tunaanza nao na Mtibwa. Shida ipo sana.
Kwanza mnaanza na mtani tarehe 16.
Hatuna mechi hapo sisi.
Ndio maana hujapigia mahesabu.
Tarehe 16?
Eh.
Yaani si tulale tuanze kucheza mechi ya tarehe 16? Kaka, mechi hakuna. Brother, niamini nini?
Kwa maana ipi yani?
Sasa wewe unawaza yani Yanga ile pale tuanze kuwaza sisi kucheza na Simba. Simba ndo anawaza kucheza na Yanga.
Kweli.
Wazee vipi?
Mwembe
Sisi tuna mechi na Angola, tunakwenda kule kucheza na kina Maskudu Makudubela. Ndio tunakwenda kucheza nao wale. Sio Simba kaka. Simba sisi tunajipigia tu siku zote.
Wa uani.
Si afadhali hata mwembe uani she. Kuna vimiembe fulani hivi vidogo dogo umekaa chini unachuma ndio kile.
Kwa hiyo kwa timu ambavyo umeiona Simba mna ngapi?
Kaka, ngoja nikwambie. Nafikiri umeiona Simba, umeona Singida, sijui umeona watu gani, sijui Azamu umewaona wote. Kaka, nani anaweza kucheza mpira spidi ile pale ya Yanga?
Lakini Bandari kawazuia.
Lakini timu zinabadilika kulingana na mpinzani.
Bandari kutuzuia lazima. Hivyo nataka Bandari ajiachie pale naye ile nane. Hawezi kaka.
Nasema
Alafu uliona kwanza ile tulivyoingia kipindi cha pili. Tulicheza show. Inagongwa pale, inarudishwa pale, inaletwa hapa, watu wanachia pale, nagonga kisigino kule, naleta kule. Inapigwa kama na mtu anataka kwenda kufunga, afu anarudisha tena nyuma, tunaanza tena upya. Mwalimu akaona, sitaki kuchukua maneno ya rais. Oya, 1 2 3 4 njooni. Walipoingia tena watu wa mpira mpira, si unaona watu wakanyanyuka. Ile ndio Yanga Afrika.
Hauoni kama wapinzani kama Simba wanaweza kubadilika kulingana na mazingira, kulingana na wewe?
Ana mabadiliko sasa. Labda tangaze wanamtaka Faisali tena wamsajili. Yaani sisi tumuogope yule nani Mpanzu. Huyo Mpanzu kacheza dakika 90 hata shot on target hana.
Sio kwamba ulikuwa mpango wa mwalimu.
Tuseme yule sijui nani, yule nani yule mwingine yule nani kile kifupi kile eti naeka paka bleach. Mutale naeka paka bleach. Jamani. Dunia ngumu hii.
Sio kwamba Kobisi kucheza vile ulikuwa mpango wa mwalimu labda.
Mpango upi?
Wa mwalimu.
Unakificha nini?
Kuficha makucha ili tarehe 16 vizuri.
Unakificha nini? Kwa sababu kama huyo mchezaji wao yule mtoto Chasambi kule Misri kacheza namba 2 hiyo hiyo. Haya, kaficha kitu gani? Haya, huyo wala si Mutale si nani nani yule. Haya, unamficha nani? Haya, huyo soa mpaka nataka kupigana. Haya, kamficha nini sasa? Mimi ndo nimeficha Pacome, umemuona? Ndio nimeficha sasa. Mzize umemuona? Nimeficha sasa. Nao wameficha nini sheikh?
Bado tukutane tarehe 16.
Jamani, Yanga Afrika chana nayo bana.
Mpya. Tumeona mechi yake dhidi ya Bandari. Bandari nayo ni timu nzuri. Yanga wameshinda kwa matokeo. Matokeo ni kitu kimoja, lakini muhimu ilikuwa ni kuangalia timu, na kama nilivyosema juzi, leo sisi tunaangalia pia timu ambayo inakwenda kutuwakilisha kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo naamini Yanga wana kikosi kizuri, japo hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki, lakini tunatarajia kutakuwa na uwakilishi mzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Sawa, pengine umeitazama Young Africans ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, kwako wewe ni Yanga ipi ambayo imekuimpress?
Kwa kweli zote zimeniimpress. Kipindi cha pili hawakupata bao, lakini wote wamecheza vizuri. Mimi naangalia some small details. Unajua wataalamu wanasema small details are the devils. Eh? Kwa na mimi ndio hivyo vi details vidogo nilikuwa naviangalia kama mchezaji. Nimeona wana timu nzuri na mimi niwatakie kila la heri. Na kwa kweli katika mambo ambayo yamenifurahisha leo kwa Yanga ni tangazo la kuanza rasmi ujenzi wa uwanja. Nchi yetu tuna kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya michezo. Na tunapokuwa na timu ambazo zinawekeza katika ujenzi wa miundombinu zinapunguza pressure kwa serikali kubeba jukumu la kujenga miundombinu. Sisi tunajenga michache tu katika maeneo mbalimbali kwa umuhimu, lakini tunahitaji miundombinu mingi kutoka kwa sekta binafsi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Yanga na mmesikia Mheshimiwa Rais pia akawapongeza. Naamini kwamba katika miezi michache ijayo tutaanza kuona makatapila pale Jangwani yanajenga uwanja mpya wa Yanga. Na naamini kwamba baada ya changamoto hiyo tutaona na timu zingine zinakuja zinajenga viwanja. Na naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wadhamini. Tusidhamini tu timu inapocheza na ikaleta matokeo ikatangaza bidhaa yako, lakini pia tudhamini timu katika miradi yake endelevu. Mojawapo ni ujenzi wa miundombinu. Hili ni jambo muhimu sana kama timu zote.
Hiyo viwango vya timu vikiwa vimepanda, maana yake tunaona dabi nzuri na timu zetu hizi kubwa ambazo ndio tunazitegemea na zinatuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefanya kila mmoja ametafuta wenzake. Katika dabi ya 16. Naomba tuendelee na utani huo, tutaniane uwanjani. Baada ya hapo tu marafiki, tuendeleze mpira pamoja. Kisha kwenda mpaka tunaumizana mitaani, wakati fulani mpaka vilio kibao, hiyo sio utani huo, hilo tatizo na upo. Dabi yetu imeshakuwa bidhaa ya utalii. Sasa kama watu wanatoka duniani kote wanakuja kuangalia dabi ya Kariakoo, sisi ni vizuri tuoneshe mpira, tuoneshe ubora wa soka Tanzania. Wote tunaona sasa hivi mpira wetu wengi wanakuja Tanzania, vijana wetu wameanza kupata biashara. Mimi nataka niwasanulie jambo moja. Sasa tumezungumza sana bilioni 1, wachezaji wetu wameshafika thamani ya zaidi ya dola milioni 2, kwa maana ya zaidi ya shilingi bilioni 6 wameshafika hapa wachezaji wa Tanzania vijana wetu wameshafika, mimi niko hapa. Sasa hii ni biashara tayari, na huu ni mwendo mzuri. Tukiendelea kutengeneza mpira wetu wa kistaarabu, wa kiweledi, naamini vijana wetu wataendelea kupata soko kubwa, wao wenyewe watanufaika kwa ajira, lakini pia na nchi kama nchi tukiwa na wachezaji wengi wenye viwango na thamani hiyo, tutaanza kuona matokeo pia kwa wananchi wengine.
Mheshimiwa, tutegemee kuliona goli la mama kuelekea kwenye dabi ya tarehe 16 kama sehemu ya hamasa?
Goli la mama liko kwenye mechi za kimataifa, kwenye uwakilishi wa kimataifa, klabu bingwa, Confederation na timu ya taifa. Kwenye ligi bado na kwenye dabi bado. Mnataka dabi? Basi ngoja tutamwambia mama, tusikie anasemaje. Asante sana. Nashukuru sana jamani.
Asante.